Hapo mwanzo nilitoa barua, taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kitu kinaitwa shule ya uongozi. Shule ya uongozi ni wazo. Shule ya uongozi ni kitu ambacho nimekuwa nacho muda mrefu, labda kutoka mwaka 2011 12 hivi, wazo la shule ya uongozi. Na shule ya uongozi kwa wale ambao mmefuatilia hivi karibuni, ni unaweza kaita ni kama kipindi hivi, ni platform ya mtandaoni ambayo mimi mwenyewe ninaitumia kushare maarifa yangu na watu wengine. Na kwa kweli, kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu mie mwana CCM, na hapa kwenye chama chetu ahadi ya mwana CCM ya 6 inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwa hiyo mimi nimependa kutafuta maarifa na nimeyatafuta kwa kweli, na nimeona yale ambayo ninayo nilipata bure, basi bora na mimi niwapatie wengine. Kwa kipindi fulani, na Mungu amenipendelea sana, amenipa kibali mbele ya viongozi wetu, mamlaka za nchi. Na kutoka mwaka 2008 nimepewa nafasi mbalimbali ya kushirikishwa, kushirikiana, kutoa utumishi wangu kwa mamlaka za nchi. Halafu baadaye nikapata nafasi, ikampendeza Mungu, mamlaka za nchi zikaona ninafaa, nikapata teuzi mbalimbali nyingi sana. Kwa kweli, kwa umri wangu, kwa teuzi ambazo nimeshazipata mpaka sasa hivi, zile za hadharani, zile za kutamkwa na zile zingine kazi unapewa, hili jukumu tumekupa, kwangu mimi bado nimepewa majukumu nyingi sana. Lakini kwa hizi kazi nimepewa mara nyingi na mamlaka za nchi, zimenikutanisha na watu wengi sana ambao kazi zenyewe, uzoefu wa kazi, watu ambao nimekutana nao, wazee, wa rika la kati, vijana, wanawake kwa wanaume, wamenifundisha mambo mengi sana ambayo miaka yangu yote nilikuwa shule, siwezi sema maarifa haya niliyapata baada ya shule yanaweza kupatikana shule. Nitakupa mfano. Katika umri mdogo nikapata kazi nikateuliwa na mamlaka za nchi, ikampendeza Mungu. Nimehudumu hata kwenye asasi za kiraia huku, nimepewa dhamana, nikachaguliwa na wenzangu. Baadaye nikachaguliwa kwenye dhamana za kiserikali, ngazi za kitaifa. Nikajifunza vitu ambavyo labda mtu mwingine wa rika langu ataishi maisha yake yote hataweza kuvifikia vile vitu nimeviona, nimejifunza kwa dhamana nilizopewa. Lakini nimekutana na watu wamefanya kazi na Mwalimu Nyerere, wamefanya kazi na Mzee Mwinyi, wamefanya kazi na Mzee Mkapa, wamefanya kazi na Mzee Kikwete, na mimi nimefanya kazi chini ya uongozi huo, wamefanya kazi na ndugu Magufuli, nimefanya kazi chini ya uongozi huo. Mpaka sasa hivi tunafanya kazi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wako watu naendelea kufanya kazi na nimejifunza mengi. Nafahamu watu ambao wengine walifanya kazi na Mwalimu Nyerere, mwalimu ambaye ameishi kwenye mioyo yetu mpaka kesho. Yako mambo wamenisimulia ya zamani, kipindi ambacho hata mimi nilikuwa sijazaliwa. Mambo ambayo kila nikiwaona wanahojiwa kwenye vyombo vya habari, nikiwasikiliza sioni hata 2% wamemaliza ya maarifa mengi wanayo. Lakini mimi nimependelewa, nimefikia fikia, inaweza isiwe 100%, lakini na uhakika kiwango kikubwa cha maarifa na uelewa hawa watu wamenisaidia kujua nchi yetu imetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Hasa nikasema hii fursa, nafasi, bahati, baraka mimi nimepata, kwa nini nibaki nayo mimi? Kwa nikasema ndio wazo linakuja sasa la shule ya uongozi. Kwa nini mimi sio nawaambia wenzangu, unasema tu Katika namna ambayo sio rasmi, Kiingereza nasema informally, niwaambie watu kuhusu nchi yetu, yale mambo nayajua kuhusu nchi yetu, yale mambo nayajua kuhusu serikali, yale mambo nayajua kwa sababu kote nimefanya kazi, yale mambo nayajua kuhusu Chama cha Mapinduzi, yale mambo nayajua kuhusu tu kuwa sehemu raia ambaye amepata heshima na dhamana mbele ya umma. Kwa hiyo nikasema kwa nini situmie hiyo nafasi kuwaambia watu wengine? Sasa hivi ni mbunge. Unajua ubunge huwezi kufundishwa shuleni kwamba ubunge maana yake nini. Nimekuwa mkuu wa wilaya, huwezi kufundishwa mkuu wa wilaya maana yake nini. Siku ya kwanza ofisini unafanyaje? Nimekuwa kamishna tume ya katiba, huwezi kufundishwa. Nimekuwa mwenyekiti wa baraza la asasi za kiraia, huwezi kufundishwa. Nikasema hivi vitu vyote mimi navijua jua hivi, Mungu amenibariki, amenipa Watanzania kupitia mamlaka za nchi, kwa nini baki navyo? Nitapenda kushare na wao. Sasa nitafanyeje? Nikasema labda niandike vitabu, maanake kila jambo moja nimelijua ni kitabu. Lakini nikajua mimi mwenyewe si msomaji mzuri. Vitabu hivi huwa nasoma ninapohitaji kusoma. Kama nina jambo nataka kujifunza ndio huwa nasoma, lakini huwa sisomi tu kama hobby mnasema. Hapana, mimi nataka kujua kuhusu kitu fulani, nitatafuta kitabu, nitanunua, nitasoma. Kwa kumbe si utamaduni, lakini tulifundishwa zamani sisi wa Afrika ni watu wa fasihi simulizi. Kwa hiyo nikasema basi nitatumia mtindo ule ule wa fasihi simulizi kueleza umma yale ambayo nimejifunza. Ninapoeleza si kila kitu nitakisema, nataka mfahamu, kwa sababu mambo mengi ambayo nimeyafahamu yako mengine ambayo nimeyafahamu kwa dhamana nilizokuwa nazo, mengine ni siri, nitabaki nayo moyoni. Lakini yale ambayo naona kabisa haya sio siri na si vibaya yakaenda kwa watu, yatawasaidia, yatawajenga labda viongozi wengine wengi, yataongezea uzalendo wao, yataongezea mapenzi yao kwa nchi yetu. Hayo nitayasema, sina hata matatizo, nitayasema. Na kwa nikasema sasa nitatumia platform hii ya shule ya uongozi, nitafanya hivyo. Na nawashukuru sana wanahabari na baadhi ya vyombo vya habari vile vya mtandaoni, mitandao ya kijamii, nikifanya shule ya uongozi mmeniunga mkono, mmekuwa mkisambaza pia kazi hizi kwa maana hizo. Kwa hiyo tangu tumeanza rasmi shule ya uongozi ambayo labda mwezi wa 8 nilianza sasa kutoa mafunzo rasmi, kwa maana ya kuna nimeweka episodi, nasema episode ya kwanza nikazungumza jambo, nitafafanua. Nimegundua Watanzania wana kiu kubwa sana ya maarifa. Wanasema ehe, ya pili inakuja lini, itakuwa na nini? Na namshukuru Mungu sana, ndani ya muda mfupi ni kurasa zangu na zile ambazo watu wengine wanatuunga mkono kurusha zimepata ufuasi na ufuatiliaji mkubwa sana wa maudhui ambayo nimekuwa nikiyatoa kwenye shule ya uongozi. Kwa hiyo naeleza haya ieleweke, kwa sababu nilieleza kwa shule ya uongozi, na leo nitataka kusema na nini kuhusu shule ya uongozi, nilichojifunza, changamoto na fursa nilizoziona na kuzipitia ambazo nimelazimika niseme, lazima niseme na Watanzania na watu wenye mapenzi mema, sio tu ya uhuru wa kujieleza, lakini pia wanaoamini kwamba kujifunza ni kitu endelevu. Kwa hiyo nikasema experience yote ile nitaishare. Nikaanza kufanya hivyo, tukatoa episodi ya kwanza. Episodi ya kwanza nilizungumza, nilichambua kitabu kinaitwa The Looting Machine. Hichi kitabu maarufu sana cha bwana mmoja anaitwa Tom Burgess. Anaeleza kuhusu namna ambavyo bara la Afrika linaporwa rasilimali na mali zake bila huruma. Na Tom anazunguka nchi mbalimbali za Afrika, kapita Kongo, kapita Angola, kapita nchi za Afrika Magharibi. Mimi nikatazama Angola na Kongo kwa mahususi, nikafanya uchambuzi. Ndio episodi ya kwanza ya shule ya uongozi, nachambua kitabu hiki. Kwa hiyo mimi kama mtu nimekwenda shule na mshukuru Mungu, nachambua, nasema anasema nini. Na kama mtakumbuka ndio zile kauli za parallel state, ama ninazungumza futungo, kwamba tusipokuwa makini wahuni wapo, wahuni wa kidunia, wahuni wapo. Tusipokuwa makini kama taifa, watakuja hapa, watapiga kopi serikali yetu.